Fresh. Mtazamaji, tunakwenda kushuhudia mwendelezo wa mashindano ya Barbarian Ramadhan Cup 2025. Na leo ni katika mwendelezo tumeshuhudia mchezo wa kwanza Master Rim wakimpasua mtu goli 1-0 na kutengeneza alama 6 na kwa kinara katika kundi lake. Lakini aliye mbele yetu ndio kocha wa boli, si mwingine ni Abdi Kasim. Huyu ndio mwanadamu wa kwanza kufunga goli kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa wakati ukizinduliwa dhidi ya timu ya taifa ya Uganda. Alipiga karibu mita 40. Leo tutakwenda kuzungumza naye akiwa kama kocha. Kwanza hongera kwa ushindi Abdi Kasim, lakini tuambie ni nini ambacho kimekuwa cha faida kwako mchezo wa pili mtawalio unapata matokeo?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza game salama, lakini pia kwamba wachezaji wako katika uelewa, kwa sababu mchezaji unatakiwa umueleweshe ili afanye kazi. Kwa hiyo hii timu ilikuwa ni combine tu ambayo nimechukua wachezaji ambao sehemu tofauti tofauti, wengine wako Kigamboni, wengine mjini hapa. Kwa hiyo nilichokifanya mimi kwamba kuwapa maelekezo ya mpira, kwa sababu najua nafanya mazoezi kila siku, lakini zaidi nikatafutia mbinu gani nitakuwa tucheze katika mashindano haya. Lakini nashukuru umefuata maelekezo na matokeo kama tunavyoona, ushindi wa pili. Kwa hiyo pia mechi ya tatu pia nahitaji kwa sababu wachezaji wapo katika fursa ya kuwapa watu kuwaonesha katika vilabu, TV Azam wanaonesha ili wapate nafasi ya kwenda kupata timu ili nao kujikimu kimaisha. Na nashukuru kwamba mechi ya pili sasa hivi wachezaji wangu mimi ndo wanatoka man of the match. Mechi ya mwanzo kwangu, ya pili kwangu. Kwa hiyo kipo kitu ambacho kizuri zaidi mbeleni. Ajuaye kesho Mungu, lakini sisi binadamu tunajipa tamaa na hope kwamba tutafanikiwa na tutafika mbali katika mashindano haya, lakini pia tutatoa wachezaji ambao wenye ubora zaidi kuhitajika katika vilabu vingine.
Ukizungumza sasa kwenye pitch, kwenye ule ushindani wa mashindano kwa jumla yake, timu yako mechi mbili inapata matokeo, lakini ukitizama hata zile mechi timu ambazo zinapoteza ushindani unauona wa daraja gani kwenye mashindano haya ya kipindi cha mwezi wa Ramadhani?
Mimi mtazamo wangu, unajua kila mtu, unajua kila timu ina mwalimu, sawa. Mimi kama mimi na follow ile tabia yangu au mafundisho niliyopewa na walimu ambao wanasomesha kozi. Kwa hiyo na vile nimecheza, kwa hiyo kidogo imekuwa rahisi kujua kwamba nini nifanye, kwa sababu mechi nilikuwa nafuatilia kwenye TV na kuja hapa naangalia. Kwa hiyo nimejua kwamba kuna utofauti, mimi nini nifanye, kwa sababu wenzangu nao wana system zao na mbinu zao, lakini na mimi nimekuja na mbinu yangu ambayo najua hii itanisaidia kuwafikisha mbali timu yangu pamoja na wachezaji kupata soko kwa jumla ili wajikimu kimaisha.
Nafasi yako wewe kama kocha kijana, umekuwa mchezaji wa daraja la juu sana kwenye nchi hii, lakini sasa wewe ni kocha, upo professional kwenye football, imekusaidia nini sasa kama kocha kwenye namna unavyoendesha timu yako?
Mimi taaluma yangu, kwa sababu vile nimesoma, kwa hiyo natakiwa nifanye kazi zaidi. Kwa hiyo ninapokuwa katika mashindano kama haya na mengine na mengine, na maana nazidi kupata more experience, kujua changamoto za kocha zikoje, mipango ikoje, ukiluzi na kuaje, yani kutengeneza ile confidence zaidi ya kuwa mwalimu bora zaidi. Na hiyo haiji kirahisi, najua lazima nifanye kazi kama hivi, ili kwa sababu wachezaji ndio hao hao ambao baadaye watakuwa kwenye vilabu vikubwa. Lakini nafikiria kwangu mimi sio kitu cha kunishtua sana, kwa sababu mpira Dar es Salaam au Tanzania ninaufahamu na nimecheza kwa muda mrefu, kwa hiyo najua kitu gani cha kufanya kama mwalimu.